Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Viongozi wa vyama vya siasa mkoa wa Mwanza wameitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kutafakari suala la vyama hivyo kuzuiwa kufanya mikutano ili hali wanawatumia kama wadau wakubwa kuhamasisha wananchi wajitokeze katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Akizungumza katika mkutano wa NEC na wadau wa uchaguzi Agosti 2, mwenyekiti wa ADC mkoa wa Mwanza Shabani Titu amesema wanashangazwa na kiwango cha uminywaji wa demokrasia hapa nchini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa sana nipate majibu haya kwamba wenzetu wa CCM ni chama gani na sisi ni vyama gani? Je, demokrasia ndio hiyo kwamba kuna vyama vingine vinazuiwa kufanya mikutano na vyama vingine vinafanya? Polepole anapita nchi nzima, katibu mkuu anapita nchi nzima, tena kwa ulinzi wa polisi. Lakini sisi vyama vya upinzani hata tukisubutu kusema mikutano ya ndani tunakamatwa. Tumeona ni majuzi pale Bukoba wenzetu wa Chadema wamekamatwa, tena walikuwa na vibali na walikuwa na kikao chao cha ndani. Tunapoelekea kwenye hili zoezi, Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwenda kuboresha zoezi la kudumu la wapiga kura, daftari la kudumu la wapiga kura, ni lazima tukae tutafakari kwamba wanaoweza kuhamasisha, wanaoweza kuwashawishi wananchi ni viongozi wa vyama vya siasa. Kama nyinyi mmetuzuia sisi kufanya mikutano ya hadhara, mnasema kwamba kuna magari yatapita, mtaweka kwenye TV. Ni watu wangapi vijijini wanaangalia TV? Ni watu wangapi wanasikiliza redio? Wapi watu wataweza kuandikishwa wakapata taarifa hizi? Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni ukandamizwaji wa demokrasia ndani ya nchi yetu, wakati mkiwa mnasema kuna demokrasia. Na mimi nimekuwa nikisema kuna misemo mingi sana kwamba vyama vya siasa vinavuruga amani, vinavuruga hiki. Hivi unaponizuia jambo la kikatiba na la kisheria kulifanya, nikaja nikalifanya ukaja ukanipiga, ni nani kavunja sheria? Na kama ndivyo kwamba sisi tunavunja sheria, basi tuseme kwamba Tanzania hakuna demokrasia, ila kuna uvumilivu wa demokrasia. Hakuna demokrasia hapa. Kama wengine wanafanya mikutano wanaruhusiwa, sisi tukienda kufanya haturuhusiwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuweka maneno ya utangulizi hayo kwamba sasa tuwaombe tume ya uchaguzi mtusaidie tufanye mikutano ya hadhara, tuwahamasishe watu nchi nzima waweze kuandikishwa, ni sisi viongozi wa vyama vya siasa ndio wenye uwezo wa kufanya hilo zoezi na hakuna mwingine.
Hata hivyo, mkurugenzi wa huduma za sheria wa NEC Peter Mangala amesema katiba imetoa mwongozo wa majukumu ya kazi, hivyo swala hilo lipo chini ya msajili wa vyama vya siasa.
Hiki ulichokuwa unakisema hakiko katika mamlaka ya tume, na hili linaangukia zaidi kwa msajili wa vyama vya siasa, ambapo nadhani na yeye alishatoa maelezo au tamko fulani kwamba nyinyi hamjawahi kwenda kwake kuyaeleza hayo ambayo mnayalalamikia. Kwa hiyo niwarejeshe kwenye majukumu ya msingi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo yameainishwa kwa mujibu wa katiba. Sasa tusingependa kuingia na kueleza yale ambayo hayaangukii katika mipaka na majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Makamu mwenyekiti wa NEC Jaji Mbaruk Salim Mbaruk amesema zoezi hilo halitawahusisha wapiga kura wote.
Uboreshaji safari hii hautahusisha wapiga kura wote walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2015. Uboreshaji huu utawahusu wapiga kura wapya ambao wametimiza umri wa miaka 18 na wale ambao watatimiza umri wa miaka 18 siku ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Pia utahusisha wale ambao wamehama kutoka maeneo yao ya awali na kuhamia maeneo mengine ya uchaguzi, na wale ambao kadi zao zimeharibika au kupotea, na wale ambao wanatakiwa kufutwa kwenye daftari baada ya kupoteza sifa kama vile waliofariki. Ni muhimu watu wenye sifa za kujiandikisha wakajitokeza kwa wingi ili kuboresha taarifa zao wakati huu.
Hivyo mnaomba kushiriki kikamilifu katika kuelimisha na kufafanua na kufuatilia zoezi hili. Lengo ni kufanikisha utekelezaji wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ili wale wote wenye sifa waweze kuandikishwa au kurekebisha taarifa zao katika daftari hilo. Ni matumaini ya tume kwamba mtatekeleza wajibu wenu ili kufanikisha zoezi hili muhimu.
Subscribe MCL Digital.